Tunakukaribisha tena kwenye channel yetu Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona problème za bamama bamsika wenye banapangaka uzazi sana, maliza panga uzazi, alikuwa anakunya macomprimés za kupanga uzazi au balimpigaka shindano ka kupanga uzazi au balimtilia kale ka kitu banatia hapa kumkono ka kupanga uzazi au balimtilia stérilet, lakini nyuma ya miaka fulani na anapanga uzazi sana akatosha kuongeza beba mimba vinakatala. Hii vitu vinakuwa kuzina nini? Jua nini? So namaliza miaka fulani na unapanga uzazi na uko napanga uzazi so nata zala tena vinakatalaka, unata beba mimba vinakatala. Njo vile tunataona hapa, kisha uone venye unezifanya juu uongeze beba mimba mbio. Mi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ni mara kwanza unaona video yetu, na kuomba uclique ku s'abonner, uclique ku j'aime, na kama uko na question uiandike mfasi ya commentaire, tutakia kujibia. Kitu ya kwanza unapasha jua c'est que sa unapanga uzazi ile so unapanga uzazi uko akunya macomprimés, uko na banakutobola kashindano kila miezi 2, miezi 3, au unatia stérilet au banakutilia kale kakitu banatia hapa kumkono, unajua kama ile vitu yote inakuikwamo mahormone, okay? Ile mahormone inaenda perturber au inaenda simamisha fonctionnement ya maovaire zako. Hizi ovaire ni viungo vya siri vyenye vinakuwa mutumbu ya mwanamke yenye vinachaka anapata règle, anapata ovulation, unapata règle, unapata ovulation. Okay? Ovulation ni wakati mwanamke anaweza beba mimba. Okay? Ile siku yenye ulipata règle kunapita quelques jours, 14 jours généralement ku moyenne, haiko watu wote ndio inakuwa 14 jours. Nyuma ya 14 jours ndio unaona unasikia unataka mwanaume sana, unataka fama rapport sana, unasikia maziwa inavimba, unaona lulenda inaanza toka mu sexe, unasikia ma douleur ku bas ventre, ile ni masigne ya ovulation. Sasa ima dawa ya kupanga uzazi kazi yayo ni kukia simamisha ile ovulation isiongezake kuwa. Alors, ile mahormone au ile madawa sio unaitumikisha wakati fulani, mwaka moya, miaka 2, miaka 5, miaka 10 ya vile, inaendaka ina perturbe fonctionnement ya ovaire yako, vinaacha après sa unaiacha so unaacha upanga uzazi binaacha ifo wakati fulani, miezi 3, miezi 6, mwaka saa moya, hata miaka 2, juu ile ovaire zako zenye zilikuwa zishasinzia ziongeze, zilamuke, zianze tumika. Malheureusement kuko benye après kupanga uzazi vinakatalaka bien bien, anamaliza mwaka, miaka 2, kuongeza zala, kuongeza beba mimba vinakatala bien bien. Ndio maana tunakuletea hii mafundisho juu wanze yua benye unezifanya. Okay, usipakie tu pale unazunguruka, unaenda huku unaenda huku, inakatala bien bien. Kitu ya kwanza yenye unapasha jua juu ile ovaire zako zianze fonctionner mzuri ni juu ni il faut mahormone zako zirudie kumustari. Okay? Juu sa unaona sa ulikuwa unatumikisha ile macomprimés, balikuwa nakupiga kashindano, ni hormone zi balikuwa nakupiga, banakuongezea kwa hormone zi ulikuwa nazo mwili. Donc mwili yako ilikuwa ishazoea kutumikisha hormone za mingi za mingi za mingi. Donc il faut uanze fanya bitu moja hivi yenye vitaacha mwili yako inaanza tumikisha sasa hormone zenye za kidogo zenye ilikuwa natumikisha mbele na hauanza vitu ya kupanga uzazi. Juu vile ubifike yako ifo uanze sinzia mzuri. Mtu mzima ifo anasinzia katikati ya entre 7h na 8h par nuit. Donc kila siku unalala 7h à 8h. Juu lale 7h à 8h, il faut bikuwa il faut ukwe nalala 21h ulamuke asubuhi 5h au 6h. Pale ndio unaweza kuwa unaeneza 7h. Mais utaenda kutana mtu alipanga uzazi hakuna shida. Mais kila magharibi anakuwa ku television, kuma réseaux sociaux, kuma WhatsApp, kuma TikTok, kuma YouTube, anafika 23h ndio anakumbuka lala. Au unaenda kutana siku moja analala 23h, siku nyingine analala 21h, siku nyingine analala 19h, siku nyingine analala busiku yote, anaenda anakumbuka enda lala saa 8 ya usiku. Hivi yote vina perturbaka hivi wanaita cycle circadien ya cerveau yako. Sa ile cycle circadien iko perturbe, vinachaka mwili yako haitatengeneza tena mahormone ase ziende kumustari. Hivi vyote vinaacha ovulation yako inakawia. Unaona déjà uko na perturbation inaletewa na ile ma Na ile mashindano balikupigaka, ile mahormone yenye ulikuwa nakunyaka macomprimés, ile ka kitu balikutiliaka ka implant, hii vyote viliperturbaka mwili yako. Kisha naona ongeza zingine perturbation za kulala mu masaa ya kupishana pishana, hii vyote njo vinaacha haubebe mimba. Kitu ya pili ni kujiletea stress. Unaona mwanamke sasa habebe mimba, yeye peke anajiletea stress mingi sana. Oh, baliniloga, oh, jua nini sibebe mimba. Kisha à part stress yenyewe uko ajiletea na familia yako, familia yako inakuletea stress. Wewe ulienda tu, kazi yako ni kukula tu, kazi yako ni kuyalisha wese, ndio inaanza kwa maviswahili ile. Kazi yako ni kuyalisha wese, banakutia kwa stress na unajiongezea stress. Ile stress zote zwako kuongezea juu hauko na zala, si mtoto wa pili asio ulikiafunga ulikuacha familia ya ule garçon isikuwe na uzazi. Ile yote ndio inaacha mwili yako ina produire cortisol za mingi. Hizi cortisol za mingi njo zina bloquer sasa ovulation na utapata ovulation. Sasa ina bloquer pale pale, vitu ya kuzala unaanza sahau. Unasikia? Donc punguza kwanza stress, okay? Upunguze stress. Kupunguza stress ni kupunguza, kama uko na kazi mingi unapunguza, kama uko na ile macontact ya watu wenyewe banakuletea stress unapunguza ile macontact, unazicouper. Kama uko na problème na bwana wako yenye inakuletea stress mingi, mnatafuta jinsi mtaongea, mnajiréconcilier. Hivi vyote njo vinaweza kusaidia, vinasaidia mwili yako kuanza tengeneza mahormone mzuri mbele ya wakati, lakini hii haiko peke. Kitu ya tatu unapasha jua c'est que il faut kurudisha kukuwa na poids iko normal. Unaona kwa mwanamke anabeba mimba, akishabeba mimba anakuwa na kilo mingi. Unaona mwanamke alikuwa na 60 kilo, 65, sana beba mimba, wakati ya kuzala inaenda fika anaisha kuwa na 90 kilo. Kisha après pale akishamaliza zala anaanza nyonyesha. Akishaanza nyonyesha anakuwa anakunya mabui, anakuwa anakunya vitu ya masukari. Après pale sasa ndio anakuwa big mama wa kuenea. Anakuwa anakula, anakula, kisha ndio ananenepa sasa bien bien. Anatoka kwa ile 90 yenyewe alikuwa na siku alizala, anakuwa na 100 kilo, 105. Okay? Hivi vyote vina perturbaka mahormone yako, vinaacha sasa à part ile kilo yenyewe iliongezekaka, unaongezea na mahormone ile macomprimés kwa kunywa, ile mashindano na vitu vingine, vile vyote vina perturbe mwili yako, sasa vina perturbe ovulation, hautapata. Okay, njo maana il faut kurudia kutaille. Okay, lakini kuko watu wengine wenyewe wanakuwa na problème sana, anaanza kamata ile macomprimés ya kupanga uzazi au mashindano au vingine, anagonda sana, unawaza manake ashameza sachet. Huyu mtu mwenyewe anakuwa sama ashameza sachet, il faut na anarudia kutaille. Kurudia kutaille haiko kusema agonde tena sana. Par contre il faut anaanza kula. Unaenda kwa mganga, wanaona kama ni vile, banaweza kuandikia dawa za kuongeza appétit, lakini naona heshimia vile viniko kwambia kulala kwa wakati, kisha tutaanza kuambia na chakula yenyewe unaweza kula juu ikurudishie appétit. Ikisha kurudishia appétit, urudie kutaille, kuwe na taille yenye ina correspondre ku burefu yako. Wanaita indice de masse corporelle. Il faut burefu yako na taille yako vikuwe équilibré. Hiyo ikishakuwa équilibré, njo inachaka na mahormoni yako inaanza tumika mzuri, unaanza pata marègles kwa wakati, unaanza pata ovulation kwa wakati, kisha unabeba mimba kama bwanako iko na spermatozoïde za mzima, parce que il faut tukumbuke que unaweza fanya vile vyote hautabeba mimba parce que bwanako anakunyama pombe, anakunyama matumbako au anakuwa na mahabitudes zimwa zinaacha spermatozoïde zake hazitatumika tena mzuri. Ndio maana hivi vitu watu wanawazaka oh, kama bwana ashabebesha mimba manake tu na nazalaka. No, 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 no. Bwana anaweza bebesha mimba leo, après une année kubebesha mimba vinakatala na vinakatala pour de bon. Ndio maana kila siku yenyewe mnaona bwana aishashindwa bebesha mimba, couple haiko naweza beba mimba, il faut bwana anafanya spermogramme. Tunamupima mu sperme zake, tunaona kama muko spermatozoïde zenye ziko capable ya kubebesha mimba. Kitu ya tatu yenye unapasha jua, il faut kubouger, il faut kufaka mouvement. Okay? Mtu mwenye anatabeba mimba haikalake fasi mwa journée yote anaikala anaikala, wampatie kila kitu wamuletee. No, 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 no. Il faut kufanya ka mouvement. Mouvement unapasha fanya sikwambia sonde fa sport kwenda nyangula machuma ufanye vitu ah, parce que vile ukabifanya batu wengi wanaenda ma gym, ma salle de sport, ase iko apenda rudie kutaille, njo balimwandikia il faut afe sport juu ma hormone yake rudie kumustari. No, no.
Mwanamke mwenye anatarudia kutae, okay, mwenye kwa anatafuta uzazi hafanyake sport za nguvu sana. Juu ukifanya sport za nguvu sana zinachaka mwili yako inatengeneza mahormoni ya testosterone, mahormoni ya wanaume. Mwili yako kisha tengeneza hormoni za wanaume au tazala, parce que zile hormoni zinaenda bloquer hormoni zinaachaka upate ovulation. Unaona sasa utakuwa ujichokesha bure. Unaweza kuwa fast sport juu hormoni zako zirudie kumstari, pourtant we peke uko na perturber mwili yako. Ndio maana tunakwambia kuwa nafanya sport ziziko simple, okay? Kunyumba unakuwa na sauter kamba, unakuwa na sauter kamba kunyumba tu mu salon au mu kiwanja ya parcelle yako, unakuwa na sauter kamba 30 minutes utranspire tu kidogo, okay? Au unakuwa nafanya squat, nafanya squat, okay? Hii ma station ya accroupi unakuwa nafanya, unasimama, unasimama, bile vinachaka kwanza na muscle za mule ndani zinatumika mzuri. Kama vagin yako ilikuwa ile panuka sana juu ya kuzala, inarudia kumstari. Ulikuwa unavijua? Okay, tuendelee. Kitu ingine yenye unapasha fanya sasa, à part vile vyote, ifu unaanza ona yenye unakulaka. Eske wewe unakula nini? Kitu ya kwanza tunapasha jua, juu mwanamke hormoni zake zirudie kumstari, ifo akuwe nalamuka asubuhi ajiexpose kujua, juu ile jua njo inaachaka mwili yako inatengeneza vitamine D. Hii vitamine D njo inaachaka hormone zako zinarudia kumstari. Ile ni ya kwanza. Kitu ya pili, ifo unakula chakula yenye itasaidia ile mayai yako, ile mbegu zako za uzazi kukomala mzuri, paske kinye tunapasha jua mwanamke mwenye ashaanza zala, mwenye ashafika mu adolescence au puberté, mbegu zake za uzazi zinakuwa ziko pale, okay? Kile kinakuwa kinabakia ni zikomale zitoke apate ovulation kisha bebe mimba. Zikomale zitoke, kama hakukutana na mwanaume zinatoka sous forme ya règle, vile vile zinaenda ziko komala. Alors kama ma hormone zako haziko kumustari, zile mbegu zako hazikomalake, zinakuwa tu ziko pale, zinakuwa sasa zinasinzia mpaka saa utakulaka vyenye chakula yenye ikwamo ma proteine na ma nutriments za kuacha ile mbegu zinakomala. Hizi chakula ziziko ma nutriments ni za wapi? Ni ma épinards, ma chou, masombe, ma avocat, okay, et ma betterave, okay, ma chou-fleur, ma brocoli, hivi vitu vyote njo binakuwaka mamboga buchungu, okay, mamboga buchungu watu wawazi, mamboga buchungu, malenga, ile mambegu, ile mamboga yote njo inakuwa iko amo acide folique yenye inachaka zile mbegu zinakomana. Unasikia sasa ke kuko saa wewe unaweza kuwa kula mzuri, oh, kula nyama, kula vitu gani, kumbe kwa kula vitu yenye havitakusaidia hata sana, okay? Na nyama inakuwa mo folic acid mais iko cher. Okay, kitu ingine yenye unapasha jua juu hizi mbegu zikomale mzuri na hormone zako zirudie kumustari, ifo unakuwa na omega 3. Omega 3 ni sorte ya mafuta yenye inakuwa mu machakula sa mu masambaza, mu mandagara, mu ma graine de chia, inakuwa mu manoa, inakuwa ma sardine, inakuwa mu samaki, makayabo, okay? Lakini makayabo ifo kupunguza ile chumvi yenye inakuwa ndani, okay? Hivi yote njo vinaweza kusaidia kurudisha mahormoni yako kumustari. Vitu ingine ifo unaanza kula vitu iko ama proteine za mzuri, parce que hizi proteine njo zinasaidiaka na ile mayai kukomala mzuri. Hii proteine za mzuri utazipata wapi? Utazipata tu mu mayai. Kula tu mayai mbili kila asubuhi. Asubuhi unakula mayai mbili, asubuhi unakula mayai mbili. Kitu ya pili ya kukula ni nini? Unakula samaki, bon, nishavisema. Kitu ya tatu unakula ma légumineuse. Légumineuse unaweza kula ni nini? Maragi, maragi ya kupigiwa mzuri, bamingi habajipiga maragi. Ya tatu unakula nini? Unakula petit pois, okay? Hii petit pois. Ya tatu unaweza kula ni nini? Soja, okay? Ingine unaweza kula ilikuwa mo ma proteine za mzuri, soja. Ingine unaweza kula graine de chia au unakula sesame. Hivi yote na nyama, lakini sana sana ile maini ya ng'ombe, ile maini ya ng'ombe jina kwa mo proteini za mingi sana na zingine maminero za mingi na vitamini za mingi zinaweza kusaidia kubeba mimba mbio. Okay? Kitu ingine ifo kupunguza kukunya maziwa. Okay? Mtu mzima, mtu haiko ng'ombe, mtu ifo anakunya maximum kama ulikunya maziwa mingi 300 ml par jour. 300 ml ni kakipande ya kopo, lakini utaona mtu kila siku ifo akunye jaga ya maziwa, kila siku maziwa mingi.
Oh, litre ya maziwa, oh, mimi napenda tu maziwa. Unapenda maziwa uko ng'ombe? Sukunye vitu yako yenye inakuona wewe. Uko kunya vitu ya ng'ombe, ushatoka kuliziwa lakini unaenda kwa maziwa ya ng'ombe. Sio vile uko atafuta. Donc punguza ile. Certes maziwa iko ama bule buma estrogène bwe bunaweza kusaidia ali, lakini zile estrogène unaweza zipata na musombe, unaweza zipata parce que musombe muko phytoestrogène, mu manioc muko phytoestrogène, mu soja unaweza kunya bouillie ya soja iko ama phytoestrogène inaweza kusaidia, lakini ifo unajua ke na mabrocoli, ma chou-fleur inakwamo ma enzyme yenye inasaidia kuréguler estrogène juu irudie kumustari. Kitu ingine yenye unapasha jua, ifo unaanza kula vitu iko ama ma antioxydant. Hivi vitu iko ama ma antioxydant ni tomate par exemple, unakalanga tomate mchakula msosi unakula, unakunya thé vert, unakula mbegu zote sa maprune, okay, maprune hivi vyote viko ama ma antioxydant. Unakuwa unakula macarotte viko ama antioxydant. Hizi antioxydant ni nini? Ni sorte ya bitu yenye inakuwa ile mambegu yote nimekwambia, ile mafruits yote yenye inaacha ile mayai yako inakomala mzuri. Ikisha komala mzuri unapata ovulation, kisha unabeba mimba. Lakini utakutana wewe uko pale bile vyote hauvijua hata hauvifuatishake hata, unajikunya yako kadozi kisi unapenda, unakula mawali kila siku, wali maharagi, wali maharagi, tena wali njo mingi sana. Or wali kwamo visukari vya mingi, unaenda kula kutana wewe unajifanya mtu wa kizungu wa kukula tu maspaghetti, pourtant vile bispaghetti kwa kula na njo biko perturber ma hormone yako na ujui. Kitu ingine unapasha jua, unapasha tafuta vitu hivi kwamo acide folique ya mingi. Acide folique ya mingi nisha kwambia épinard, mashu, masombe, mabrocoli, malentilles. Lakini ifo unatafuta vitu hivi kwamo vitamine D. Vitamine D utaipata mu mayai. Ifo unatafuta omega 3 utaipata munini? Musamaki, mu graine de chia, musambaza, mundagara, pale kote utapata graine de chia. Kitu ingine ifo utafute vivi kwamo fer. Chakula iko mo fer ni nini? Ile maini ya ng'ombe, lakini ifo nayua bibi kwamo iode navyo ni vya maana sana. Iode ya mingi tunipataka mchumvi yenye tunatia mchakula. Unajua? So, à part vile vyote wenye tumesema, kuko venye unapasha jilinda. Nini unapasha jilinda? Jilinde kunya tumbako. Mimi najua mu Afrika wanamke mingi habavutaki. Kitu ya pili, kunya pombe, que ce soit pombe ya kienyeji au pombe ya kizungu, yote haitikiwe kwa mwanamke mwenye iko atafuta beba mimba. Na kama uko na bwana na mnatafuta beba mimba, ambia bwana wako aache pombe, parce que zile pombe zinaharibishaka na ile maspermatozoïdes za mwanaume na hajui. Kitu ingine il faut kupunguza café, lakini kwa mwanaume il faut anapunguza, anaacha kuwa anavala manguo za kumubana sana. Unaona sasa, hivi yote ni vitu yenye unaweza tumika, unaweza fanya na uende hata kwa mganga, unakuwa unaifanya tu yako calme, mcalme, unaifanya vyote mcalme, na kesho unaenda kutana après 2 mois 3 mois, kwa vifanya 6 mois, unabeba mimba bila dawa, bila vitu fulani. Okay, parce que jua nini? Parce que ulifanya vitu vya kukusaidia kurudisha mahormoni yako kumustari na ukajilinda vitu yote vinaweza perturber hormoni zako. Lakini kuko kitu nilikuwa nimesahau, batu wenyewe wanazoeaka vitu ya kudéfriser manywele, ile ma produit ya kudéfriser manywele inaharibisha, ina perturbaka mahormone zako. Hii vitu yenye banamuke wanajipakala kumakinywa, hii ma makeup, hii vyote vinaharibishaka, vinaperturbaka mahormone yako. Donc kama uko mwanamke unataka hormone zako zirudie kumustari, acha vitu ya kuenda masalon kudéfriser nywele zako, ya kwanza. Acha vitu ya kujipakala vitu kuma midomo na vya kujipakala musura au ima mafuta ya hydroquinone, ile yote ina perturbaka mwili yako, inaacha ovulation yako haitakuwa na unakosa uzazi juu ya kutojua. Njo maana à partir ya leo unaweza anza jua ke siku yenye ulikamata pilule na ulikamata une année, 2 mois et 2 ans, binawezi kuomba entre un mois na 3 mois juu birudie kumustari. Kama birudie kumustari, tumikishe vyetu kwa fanya. Kama ulitia kale ka implant kumkono, binawezi kamata entre 6 mois na une année, mais ça mois inawezi vuka hata 2 ans voire plus. Lakini kama unatumikisha hivi tu kwa sema hapa, vinawezi kusaidia kubeba mimba mbele ya wakati kama unavitaka. Kitu ingine sio kama walikutilia stérilet yenye haina mahormone, Unaweza zala hata pale pale le mois suivant kama ulishamaliza. Donc unaona que kuko vitu mingi unavikosaka, unawaza sasa ni problème ingine, kumbe ni wenjo haujui uko na jifanya yako makosa. Kama hii video ilikusaidia, cliquez ku s'abonner, cliquez ku j'aime et moi je te dis à très bientôt.